Kwa mkoa wa Dar es Salaam tunaomba kutoa taarifa rasmi kwamba kuanzia tarehe ya leo ambayo ni tarehe 24 mwezi wa 4 mwaka 2026 tunatoa tena wiki mbili. Wote ambao wanadaiwa pango la ardhi waende wakalipe pango la ardhi. Baada ya hizo wiki mbili tutaitisha tena press kama hii na tutakuwa tumeshawafikisha mahakamani wahusika. Sasa hii kama ambavyo serikali imekuwa ikisisitiza mara nyingi, Mheshimiwa Rais amekuwa akisisitiza mara nyingi, Mheshimiwa Waziri Mkuu amekuwa akisisitiza mara nyingi kwamba kabla ya kuwafikisha wananchi mahakamani kwa ajili ya madai ya kodi ni lazima tuanze na taratibu za busara. Na taratibu za busara ambazo tumefanya, tumewatembelea, tumezungumza nao, tumewaomba walipe pango la ardhi, hawajalipa. Tumewapa notisi ya siku 14, hawajalipa. Tukawapa siku 90, hawajalipa. Bado leo tena tunatoa siku 14 kwa ambao watashindwa sasa kutekeleza ndani ya siku 14 kulipa pango la ardhi, hao tutakuwa hatuna namna nyingine bali ni kufuata sheria ya ardhi kama ambavyo inaelekeza, kuwafikisha kwenye vyombo vya kisheria ili waweze kuwajibika. Tuliwatembelea wananchi zaidi ya 600, lakini ambao bado hawajalipa ni zaidi ya wananchi 600 katika wale tuliowatembelea. Gharama ambayo hawa watu tunawadai ambao tumewatembelea na kuwapa notisi, gharama yake inafika kiasi cha shilingi bilioni 6. Gharama yake inafika kiasi cha shilingi bilioni 6 kwa hawa wananchi ambao tumewatembelea, tumewapa notisi na tumewataka walipe hilo pango la ardhi.
Kama ambavyo kamishna ameshaeleza, wajibu wa kila mwananchi ambaye amepangiwa kwenye kiwanja chake na amepangishwa kiwanja, ana wajibu wa kulipa kodi ya ardhi, na ni vizuri ukalipa kodi ya ardhi kwa wakati ili kuepuka zao la interest kwenye kile kiwanja ambapo utachelewa kulipa katika muda uliopangwa. Kwa hiyo ninawahimiza wananchi watimize wajibu wao wa kulipa kodi ya ardhi kwa mujibu wa sheria ya ardhi namba 4 ya mwaka 99 sura ya 113 kifungu cha 35 kifungu kimoja kidogo a ambacho kinasisitiza wananchi waweze kulipia kodi ya ardhi na waweze kuenjoy katika ardhi wanazozimiliki.